Nimekuja hapa moja maneno matatu, maana wasije kaja kesho wakaanza kuwadanganyeni nyie.
Tulia, tulia, tulia.
Mambo kama matatu hivi, na kama kijana mwenzangu nitakuwa nielewe. Maana nikuwepo Chadema toka 2011. Hata kabla Chadema kata Itezi hamna, maana yake mimi nilikuwa mjumbe. Hao wote wanaosema sema mitaani ya mambo wamenikuta wote hao. Kwa hiyo nitaka niseme mambo matatu ya muhimu. Moja, kijana mwenzangu ambao na plani kwenda Chadema. Yaani hata kusema Chadema maana yake inanipa hata uzito. Mimi nimeamua mwenyewe kwa akili yangu.
Ongeza sauti.
Sijapewa hata mia. Kwa moyo wangu mwenyewe nimeamua, kwa kuwa ni wazazi wangu wako CCM. Kwa nini niwepo kule? Sijapenda. Hiyo ni moja. Pili, hawa wanaopita mitaani wanajiita Chadema, na mimi nikuwepo huko huko, lakini najua kwa nguvu za Bwana atakuwa amenituliza. Hakuna ofisi hapa ya Chadema mkoa wa Mbeya, hata hii.
Walikuwa na mbunge miaka 10.
Kulikuwa na mbunge, maana mtanisamehe mwenezi mkoa, nataka nizungumzie mambo ya kiwilaya nishuke huko chini. Huko wilaya walipewa mbunge ambao niita Mr. Tusugu. Alipewa wilaya nzima jimbo la Mbeya mjini. Hata kanyumba ka milioni 5 kununua kwamba aka ndio kaitwa wilaya hakuna. Sasa peleka kero wapi? Tumekuja 2019 mwenezi wilaya. Nimekuja kuwapiga wale, bahati mbaya mama zangu mtanisamee, maana ndio kama ni magumu kidogo. Alimweka mtu mmoja anaitwa Mwambikija pale wilayani. Alimweka mpenzi wake, sitaki hata kumtaja. Tukashindana nani, nikampiga kula nyingi, akalazimisha kanikatia. Sijawahi kuona toka nizaliwe. Mtu umeshinda wilaya akaja kusimamia uongozi wa mtaa, ni aibu. Kwa hiyo vyote hivi vimenisukuma kwamba siwezi kukaa chama ambacho hakina mwelekeo. Kwa hiyo kijana mwenzangu, kama uko hapa, usije ukasema mimi na nimeongwa. Sijaongwa hata mia, ila nafsi yangu mwenyewe imeniambia kwamba nenda chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Hata niongezee hapo, baada wanaweza kusema natafuta madaraka kwenye CCM. Mimi nimekuja kujenga chama, sijapata uongozi wowote. Mimi ni mwanachama huru. Kwa hiyo mtu asiye akasema huyu amekuja huko anataka madaraka. Sitaki madaraka. Mpaka sasa kuna baadhi ya serikali tunajitolea huku. Kwa hiyo nikiwa Chama cha Mapinduzi, maana yake kunisahau mwanzoni tu kwamba kuna katibu mwenezi akawa anazungumza kwamba unene. Yaani mpaka nilikuwa mwembamba, sasa nimeanza kuwa mwembamba, nimeanza kunenepa sasa. Maana ukiwa CCM unakuwa mnene. Ni hayo tu. Mimi kwanza moja nishukuru kunipokeeni. Hiyo ni umoja toka moyoni mwangu, nimeshukuru. Maanake mitaa 2024 mwezi wa 11. Ninavyowafahamu hawa jamaa zangu sitaki kuwataja, maana hata mwelekeo. Ukimwangalia hata mwenyekiti wa kata hana mwelekeo, anaita mchungaji. Mchungaji sidhani wachungaji unashika vitu viwili. Kati ya kuwatumikia wanakondoo ama kwenda kwenye siasa, hajabisha kutambua hivyo. Nihakikishe kwamba mitaa yote minne CCM inashinda.
Naitwa Agustino Ruvanda, najitosheleza. Ni mwana CCM toka miaka 4 iliyopita nadhani, si ndio? Namshukuru aliyefanya kazi kubwa sana hii, Mheshimiwa Diwani. Nilitoka Dodoma nafika Makasini, nashuka kwenye basi, naambiwa Mheshimiwa Shitambala anakutafuta. Ananitafutia nini mimi? Lakini nilipokuja huku nikatambua kwamba huku kuna chama cha siasa na kule kuna vyama vya kufa na kuzikana. Ni kweli kabisa. Na kuna wengine wanajiita mabalozi, na zile balozi niliziasisi mimi na nina kazi ya kuziteketeza. Kikubwa tu tupeane ushirikiano, mwenyekiti wa kata. Hatuwezi kuwa na vikundi vya uhuni kwenye kata yetu. Kwa kama upo kwenye vikundi vya wahuni huko, jiandae kuondoka, na kama kuna hela zako kaombe hisa haraka iwezekanavyo.